Cha ujumbe wangu wa leo nasema tumaini la maisha mapya kupitia wokovu na uamsho, ama wokovu na Roho Mtakatifu. Tumaini la maisha mapya, tumaini la ukurasa mpya wa maisha. Nitakwambia kwa nini huko mbele. Andiko letu ni Isaya 45 mstari wa 22. Hilo ndio andiko letu kuu, lakini pia kuna maandiko mengine ambayo ni reference katika Biblia. Unaposoma usisome andiko moja ukaja kuwa kama manabii wa uongo wanaoleta heresy na mafundisho ambayo yako kinyume na neno la Mungu. Unaambiwa ukitaka kuielewa Biblia lazima usome zaidi ya andiko moja. Katika hilo andiko unalosoma pembeni huku kuna maandiko yanayokazia, yanayotia moyo lile andiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaangalia pia Isaya 44 mstari wa 24, lakini Isaya 45:25, Warumi wa kwanza, Warumi 1:21, Mathayo 28:19 na Matendo 1 sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 45:22. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumelisoma hilo andiko hapo, lakini naomba tena usome, mwandishi wa msomaji wangu, soma tena katika ile Isaya 44 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishe nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Umefika mstari wa ngapi?
25.
Sawa. Sasa nataka usome tena katika Isaya 45 mstari wa 25. Kuna kitu ninataka nikuonyeshe hapa.
Neno la Mungu linasema, katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka.
Ndiyo, katika Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Pia naomba unisomee Isaya 45 sura ya 14 25. Kuna kitu hapa ninataka nikuonyeshe.
Bwana asema hivi, kazi ya Misri na baadhi ya Kushi na Waseba, watu walio warefu, watakujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kabla sijafafanua maandiko haya, naomba nikuletee masuala ya msingi katika utangulizi wangu. Kichwa changu cha ujumbe kinasema matumaini mapya, matumaini ya maisha mapya kupitia wokovu. Na hapa tumesoma, tumeziona habari zinazoendelea. Sasa kabla sijafafanua, naomba nilete mambo ya msingi kwamba katika kanisa la sasa tatizo kubwa linalowafanya watu wasiwe na matumaini mapya katika Yesu Kristo, jambo la kwanza ni hofu. Hofu imepelekea watu wasilione tumaini katika Yesu Kristo. Hofu imewapeleka watu mbali na tumaini la Yesu Kristo. Hofu imewaondoa watu katika kumtazama Mungu na kuiangalia mambo ya dunia hii. Nitakupa historia ama ushuhuda. Alikuwepo kijana mmoja katika nchi ya Tanzania ambaye alikuwa mlokole mzuri, Mkristo mzuri, anayeenda kanisani na anahudhuria vipindi vyote, anayemtolea Mungu, lakini ilifika wakati alipatwa na tatizo la ukimwi.
Na ukimwi ule wa zamani ulikuwa hauna dawa za kuongeza siku. Na tayari kwenye mindset yake alipata habari kwamba ukimwi hauna dawa. Kwa hiyo alipoelieleza kanisa lile tatizo lake, kanisa kama kawaida, kama kanisa la kwanza, walienda wakaomba kama kanisa la kwanza lilivyokuwa likiomba kwa ajili ya watu waliokuwa gerezani na watu wenye matatizo. Huyu mtu alifika mahali aliponywa lile tatizo. Lakini nasikitika kukuambia kwamba kwa sababu hakuwa na matumaini tena, hakuamini kwamba ukimwi unaweza kuwa na dawa, hakuweza kupokea yale majibu yaliyopatikana kwa daktari. Kwa sababu baada ya kumwombea alienda tena kwa daktari kupima, akaambiwa amepona. Kilichofuata ni nini? Huyu kijana, nasikitika kukuambia kwamba alikuja akafa. Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Alikufa sio kwa sababu Mungu alishindwa. Alikufa kwa sababu hakutaka kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kumwokoa kutoka katika tatizo lake. Na hiyo ndio situation ya makanisa ya leo. Baada ya kusema hayo sasa, naomba nirudi katika maandiko ambayo tumeyasoma. Niangalieni mimi mkaokolewe. Sasa hili andiko linamaanisha nini? Muktadha wa andiko hili inaonyesha kwamba hapa Mungu anataka kutupa matumaini ya wokovu. Na kuna wokovu wa aina mbili unaozungumzwa hapa, kwa sababu ukirudi nyuma kwenye haya maandiko mengine tuliyosoma, tunaona huu wokovu ambao Mungu anauzungumza hapa, anauzungumza wokovu kwa ajili ya waaminio, yani kwa ajili ya Israeli taifa lake, lakini anazungumza wokovu kwa ajili ya mataifa. Na hao mataifa wametafsiriwa katika commentary mbalimbali kwamba walikuwa ni wa mataifa wa kipagani, watu ambao hawakumjua Mungu kwanza. Sasa utaniambia Mama Kanemba, wapagani nao unawahusu nini? Mungu anaposema hapa niangalieni mimi enyi ncha za dunia, anataka kusema huu wokovu hautakuwa na mipaka. Huu wokovu sio wa majumba sita peke yake. Huu wokovu unavuka mipaka yote, ni kwa ajili ya walioamini na wasioamini. Utakuja kunielewa baadaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hao wasioamini unawapata katika ile Isaya 45:14 mpaka 25. Huko ndio utaelewa. Sasa tukirudi katika andiko letu la mutasari, unajua kabla hujafika katika Isaya 45:22, unaona kuna Isaya 44:24. Mungu anazungumza pale kupitia nabii Isaya. Anaonyesha kwamba Mungu atatoesha ukiwa wa Wayahudi, atatoesha ukiwa wa watoto wake. Sasa hapa mwandishi alikuwa na vitu vingi vya kuzungumza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaomba sasa, kabla sijaenda kufafanua zaidi huko hiyo historia ya watu hawa Israel, yani waaminio, ninaomba kwanza nizungumze mambo yafuatayo, kwa sababu mahubiri yangu yanahusisha neno ama kipengele wokovu. Nikupe kwanza maana ya wokovu ni nini. Wokovu ni kitendo cha mtu kuokolewa ama kutolewa katika kitu cha hatari. Kwa mfano, Biblia inamzungumza Petro alipokuwa anataka kuzama katika maji. Petro, Yesu alikuwa anampima kwa njia ya imani kwamba angelifanya kama Yesu alivyofanya, alivyopita juu ya maji, lakini kwa sababu ya hofu na mashaka, kama nilivyotangulia kusema kwamba hofu ni tatizo kubwa kwa kanisa la sasa, hata Petro alitaka kuzama. Hatimaye mwisho wa siku Yesu akamuondoa katika maji yale. Kwa hiyo wokovu ni kule kuokolewa kutoka katika hatari fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni tafsiri ya kawaida, ya kawaida kabisa. Na huyu Petro aliokolewa physically kabisa, kwa sababu kuna ule wokovu wa kuokolewa katika roho na ule wokovu wa kuokolewa katika mwili. Sasa Petro aliokolewa physically kabisa kutoka katika maji yanayoonekana katika mtazamo wa kisayansi. Lakini pia wana wa Israeli nao waliokolewa wakati ule wanapita katika bahari ya Shamu, nao ni physically kabisa, ni wokovu wa kawaida. Mungu anawaambia Musa, hebu yapige maji haya, na wakapata nafasi wakawa wamepita. Sasa tunaporudi kwenye Biblia zetu sasa, tafsiri ya wokovu kibibilia.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile Rumi 10 sura ya 9 mpaka ya 10 anasema kwa maana ukimkiri Yesu na kumwamini ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokolewa. Sasa hapa tunatafuta ile concept, tunataka tuone wokovu ni nini hasa, na huo wokovu unahusishaje wanadamu waaminio na wasioamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Na Biblia inasema kabisa kwamba tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kumbe wokovu mkubwa ambao wanadamu tunauhitaji ni ule wokovu wa rohoni, kwa sababu hatutaweza kupata kupona. Na ndio hapa Isaya anazungumza kwenye hiyo Isaya 45 mstari wa 22, anasema niangalieni mimi. Huko kote Mungu anatafsirisha wokovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tukija kwenye tafsiri nyingine za waandishi wengine huko katika Bible mbalimbali, sina muda wa kukwambia hii ni Bible gani ama King James ama nini, lakini hawa nao wanatafsirisha. Hebu tuone wametafsirishaje haya maneno matatu. Anaposema niangalieni mimi, katika Biblia za Kiingereza anasema look to me, niangalie mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini anasema turn to me, yani nirudieni mimi. Lile neno linalosema niangalieni mimi, manake pia nirudieni mimi, enyi ncha za dunia mpate kuokolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na lile neno mkaokolewe, hilo ni neno ambalo sasa limetafsiriwa kama mwaliko wa Mungu kuwaita watu waje kwake waokolewe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Leo nimemwambia Roho Mtakatifu nijalie kuwa mhubiri, nijalie kuwa mwinjilisti, lakini yani nisibezi kwenye kitu kimoja. Ni vizuri nikafundisha pia ili ukaelewa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa bado niko hapa, ninataka nikupe picha fulani ambayo unaweza kuja kuielewa. Lugha ambayo Mungu anaitumia hapa, anasema niangalieni mimi. Kwa Kiingereza anasema ni simplicity word, yani ni neno rahisi lakini lenye ugumu katika kufanya maamuzi kama mtu hajalielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema niangalieni mimi, ninaonekana ni tendo la kawaida, lakini kumbe anamaanisha nigeukieni mimi. Anamaanisha msiangalie miungu mingine. Nitakuja kukufafanulia baadaye hapa. Ni neno ambalo ni pana, lakini linaleta hiyo tafsiri. Kwa mfano aliposema katika Hesabu sura 21 mstari wa 4 mpaka wa 9, Mungu alipowaambia Israeli wakati wanaumwa na nyoka wenye sumu, anawaambia tazameni nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale maana yake anawaeleza habari ya wao kumtazama yeye. Kwa hiyo hapa bado niko kwenye tafsiri ya kumtazama ama kumgeukia Mungu ama kumrudia Mungu. Kwa hiyo mchana wa leo, kanisa la Bwana la majumba sita, Mungu anatualika tumrudie yeye, na tunapoenda kumrudia yeye, yeye naye anaturudia sisi. Sisi yeye Mungu anaenda kuturudia katika yale mambo tuliyopoteza, na sisi tunaenda kumrudia yeye. Utanielewa baadaye vizuri. Sasa basi, naomba sasa nikupe the historical background, historia ya kitabu pamoja na mwandishi pamoja na waandikiwa na matatizo yaliyokuwa yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tupo tayari? Tupo tayari. Sasa nikirudi hapa, mwandishi wa kitabu hiki ni Isaya mwenyewe nabii. Isaya nabii, nabii Isaya alikuwa ni miongoni mwa manabii wakubwa katika Biblia, na ni manabii ambao waliweza kutoa unabii ambao umeweza kutimia kwa 75% na bado 25% hazijatimia. Kwa mfano, aliposema atazaliwa Yesu, tayari Yesu alishazaliwa. Lakini pia yeye ni miongoni mwa manabii wakuu kama vile wakina Ezekiel.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Huyu nabii Isaya alitumika katika vipindi vya wafalme watatu. Alitumika wakati wa kipindi cha mfalme Hezekia, kipindi cha mfalme Manase na mfalme Uzia ama Uzia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Isaya maana yake ni nini? Jina Isaya maana yake Bwana ni wokovu wangu. Jina la Isaya limefananishwa na jumbe ambazo alikuwa anazihubiri. Isaya alikuwa anahubiri jumbe za Injili za kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kitabu cha Isaya kimegawanyika, kwanza kina sura 66, kimegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ile sura ya kwanza mpaka 39, mahali ambapo nabii anawaonya Yuda, yani Israeli, kwa habari ya dhambi zao, lakini pia anawaeleza kwa habari ya hukumu ya Mungu itakayokuja juu yao. Sehemu ya pili ni ile sura ya 40, kuanzia ile sura ya 40 mpaka 66. Pale nabii Isaya anawatia moyo wana wa Israeli waliokuwa kule utumwani Babeli. Anawapa neno la matumaini ya kwamba Bwana atakuja kuwaokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kulikuwa na ufanano wa nabii Isaya na Yesu Kristo. Waandishi ama watafiti wa Biblia, wanatheolojia wanasema Isaya alifananishwa na Yesu katika mambo mbalimbali. Alifananishwa katika namna ya jumbe zake za kuwahubiria watu makosa yao na kuwaleta kwa Mungu. Lakini pia Isaya alifananishwa na Yesu Kristo katika maisha ya mateso na huduma aliyokuwa anaifanya. Kama Yesu alivyopitia mateso na Isaya alipitia hivyo hivyo. Lakini sio hivyo tu, kuna wakati Mungu alimtaka Isaya aende akahubiri akiwa hana nguo. Lakini katika tafsiri ya Biblia sio kwamba alikuwa uchi kabisa. Alikuwa ametoa ile nguo ya kinabii, amebaki na nguo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa anafananishwaje na Yesu? Kule kuhubiri kwake akiwa uchi, yani akiwa wazi, akiwa ana nguo tu imemfunika sehemu za siri, akiwa anahubiri hivyo, anafananishwa na Yesu Kristo alivyovuliwa nguo na kutundikwa pale msalabani. Kwa nini ninayasema haya? Nayasema haya ili nikuaminishe kwamba anayekuletea habari hizi, aliyekuwa akiwatia moyo ni huyu Isaya aliyekuwa anawatia moyo hapa ni Isaya ambaye alimfanania Yesu Kristo, anauelewa wokovu, anamuelewa Mungu na anajua Mungu namna anavyoweza kuwakomboa watu wake. Mpigie Yesu makofi na shangwe kama unapenda. Sasa nirudi katika kufafanua vizuri kwa habari za hawa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba msichoke. Msichoke, msichoke kabisa. Yani hatujafika bado, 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 bado. Bado, bado. Sasa baada ya kuzungumza haya, baada ya kutoa historia hiyo, ni vizuri ukaelewa kama Israeli, kwa sababu nimekwambia anaposema niangalieni mimi, huu ni ujumbe ambao ulikuwa unawaelekea Israeli, yani waaminio, na hawa walikuwa ni Israeli wa kimwili ambao waliitwa physical Israel. Lakini pia ni Mungu anayezungumza na kanisa la leo ambalo ni spiritual Israel, yani Israeli wa kiroho ndio sisi. Kwa hiyo ujumbe huu unatuhusu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hawa walikuwa ni Israeli, taifa teule la Mungu, swali la kujiuliza, kwa nini Mungu aliruhusu Israeli taifa lake liende utumwani, liende utumwani Babeli, liende kwenye mateso? Jibu linakuwa ni kwamba kilichowapeleka huko sio Mungu, kilichowapeleka ni dhambi walizozitenda mbele za Mungu. Kwa hiyo anaposema niangalieni mimi, mwandishi ama nabii anazungumza nao wakiwa katika ni ujumbe unaolenga hawa watu kwamba watakombolewa kwa sababu walikuwa katika mateso yao, kwamba wamwangalie Mungu ambaye walimkosea, kwamba wakibadilika.
Sasa wakimrudia yeye, yeye Mungu atawaokoa katika mateso yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa Israeli, Mungu aliruhusu waende kwa sababu ya dhambi zao. Naomba nikutajie aina ya uovu ambao ulisababisha Israeli waende utumwani. Uovu wa kwanza ulikuwa ni kuabudu sanamu. Waliabudu sanamu na miungu mingine ya kigeni. Waliabudu miungu mingine ya kigeni ya nchi za jirani zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma katika Rumi sura ile ya kwanza mstari wa 21 utaona aina za dhambi, mambo machafu na maovu walioyatenda. Kwa hiyo dhambi siku zote inapoingia ndani ya mtu inamseparate, inamtenganisha mtu na Mungu. Kwa hiyo Mungu asingeweza kuzuia wasiende utumwani. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya adhabu yao na aliwaacha waende. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini dhambi ya pili ambayo, na labda niseme hapo katika hiyo kuabudu sanamu. Walipoabudu sanamu maana yake nini? Ni kwamba Israeli walivunja mkataba wao, walivunja agano lao na Mungu. Nisikilize, ipo gharama ya kuvunja agano. Iko gharama. Siku zote kuna zile haki za kisheria. Agano linafananishwa na mikataba. Siku zote mikataba inapovunjwa kabla ya wakati, lazima upande mmoja utaumia. Kwa hiyo Israeli walipoenda kuabudu sanamu, manake walivunja mkataba na Mungu. Kwa hivyo Mungu aliwaacha waende. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna aina nyingi za mikataba, mikataba ya mtu kwa mtu, lakini mikataba ya Mungu na mtu, mikataba ya shetani na watu. Tunaona hata wakati fulani Mungu alikuja akafanya agano na Ibrahim. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa labda unaweza kujiuliza, kulingana na lile andiko letu ambalo Mungu aliwaambia Israeli wamtazame nyoka wa shaba, alikuwa na maana gani? Jambo la kwanza, alikuwa na maana wamwabudu yeye peke yake, wasiabudu miungu mingine. Kitu gani Mungu anawafundisha hapa Israeli? Kwamba Mungu alichokuwa anataka kwa Israeli, wamwabudu yeye katika mfumo wa imani unaoitwa, naomba nikupe hapa kwa usahihi. Kuna mfumo unaitwa monotheism. Kwa labda unaweza ukaitaja kwa ufupi monotheism. Monotheism ni mfumo wa kumwabudu Mungu mmoja. Anapoambia msiabudu miungu mingine, anawasisitiza kwamba yeye ni Mungu mmoja. Sasa monotheism hii inamaanisha nini? Kwamba utamwabudu Mungu mmoja peke yake, yeye anayestahili na yeye asiyechanganyika na miungu mingine. Na labda niseme hii mifumo iko ya aina nyingi, monotheism, lakini pia kuna mfumo mwingine unaitwa Trinitarian, lakini kuna mifumo mingine pia ambayo inaitwa deism. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa ni nini? Aina ya Mungu ambaye Israeli walitakiwa wamwabudu ni ya kumwabudu Mungu mmoja anayestahili. Alipoambia mwangalieni nyoka wa shaba, maana yake nini? Wa focus kwa Mungu mmoja, wamtazame yeye. Na ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua kwamba wale waliomtazama nyoka wa shaba waliweza kuokolewa na hawakuweza kufa. Lakini wale ambao hawakutazama, nisikilize nikwambie, monotheism ndiyo mfumo wa imani wa kanisa la sasa. Tunaposema tunamwabudu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hatuiabudu miungu mitatu. Tunaabudu Mungu mmoja anayetenda kazi katika nafasi tatu.
Anayetenda kazi kama Baba, anayetenda kazi kama Mwana. Kumbe mwana wa Mungu, hii inamaanisha nini? Tunaposema Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kuna wakati unamhitaji Mungu kama Baba. Ndio wanafunzi walifika mahali katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, wanamwambia Bwana tufundishe kuomba. Anawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Pale Yesu alikuwa anamtambulisha Mungu kama Baba kwa wanafunzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini tunapokuja kumhitaji, kuna wakati tunamhitaji sasa kama mwana. Kwa mfano, mtu anapotaka kuokoka ni lazima kwanza amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pale anamhitaji Mungu kama mwana. Lakini kuna wakati unamhitaji kama Roho Mtakatifu. Ndio maana anazungumza Yesu, anawaambia wanafunzi, msiondoke Yerusalemu hata atakapoajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa mfumo ambao Mungu aliweza kuhitaji kwa wana wa Israeli alipowaambia niangalieni mimi, alikuwa anamaanisha nini? Kwamba nitazameni mimi, mimi ndiye Mungu ninayestahili, mimi ndiye ninayepaswa kupewa ibada. Hawa hawakuelewa mfumo wa Mungu wa monotheism, kwamba hawakuelewa kwamba Mungu anawataka wafocus kwa yeye peke yake. Sikiliza, Biblia inasema Mungu anao wivu. Yaani kama mwanamume alivyo na wivu na mke wake, ndivyo Mungu alivyo na wivu. Kwa hiyo unapoenda kutangatanga kwa miungu mingine, hiyo haimpendezi Mungu wala haimpi Mungu utukufu. Unapaswa kumwabudu yeye peke yake. Kama unaelewa, pigia Yesu makofi makubwa. Monotheism, Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba niruke vitu vingine hapa, tuende kwenye vitu vingine. Haleluya. Sasa naomba nilete swali. Huyu nyoka aliyezungumzwa hapa, nyoka wa shaba, alikuwa ni nyoka wa namna gani? Huyu nyoka kihistoria alikuwa anaitwa Nehushtan. Huyu nyoka alitengenezwa na Musa baada ya Mungu kumwagiza Musa atengeneze nyoka alafu amtundike katika mti ili wana wa Israeli wanaoumwa na nyoka wengine wenye sumu wamtazame yeye. Kwa hiyo katika mtazamo wa kawaida alikuwa ni nyoka wa shaba aliyetengenezwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa ukimleta katika tafsiri ya Agano Jipya, huyu nyoka wa shaba anafananishwa, yani nyoka wa shaba alikuwa kimvuli cha Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ambaye tukimleta katika Utatu Mtakatifu ndiye Mungu Baba, ndiye Mungu Mwana, ndiye Mungu Roho Mtakatifu, maana Mungu ni mmoja. Iko hivi, Mungu ni mmoja, lakini nimekwambia anatenda kazi katika njia tatu. Ninaposema Yesu ndio huyo huyo anayezungumzwa katika nitazameni mimi, ninamaanisha nini? Kwamba huyo Yesu alishaishi milele yote, yupo hata sasa na anaendelea kuabudiwa. Kwa hiyo nyoka akafananishwa na Yesu Kristo atakayetundikwa msalabani na ndiye atakayeleta ukombozi. Kwa hiyo Mungu alipowataka Israeli wamwangalie nyoka wa shaba, alikuwa anamaanisha utazameni wokovu wenu uko juu katika nyoka wa shaba, kwamba kwa kutazama kwenu kwa imani, kwa kutazama kwenu kwa kuniamini mimi, mtaokolewa. Sasa kitendo hiki kilihitaji vitu vikuu viwili. Jambo la kwanza, walihitaji kuisikiliza sauti ya Mungu, halafu wakaitii. Sasa ninaposema waliabudu sanamu na mambo mengine, maanake hawakuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya kanisa. Oh my God, my God, my God. Binafsi yangu nimejifunza vitu hapa. Na kitu gani sasa kingine ambacho hawa Israeli walikifanya? Dhambi nyingine walioifanya ni kukataa kusikiliza manabii wa kweli ambao Mungu aliwaleta kwao. Mungu Aliwatuma manabii kama Yeremia, Ezekiel, aliwatuma kwao, lakini hawakuweza kusikiliza manabii wa kweli na hawakuweza kubadilika, kwa sababu manabii wa kweli walipokuja, walipoleta maagizo ya Mungu, hawa watu hawakukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu nikupe kidogo sifa za manabii wa uongo. Kwa sababu Israeli walionekana kufocus kuwasikiliza manabii wa uongo zaidi. Na wewe kanisa la leo, nimekwambia hizi habari zinatuhusu wote, physical and spiritual Israel. Na kila kitu ambacho kilikuwa kinawahusu Israeli hawa wa mwilini kimeunganishwa na sisi, kwa sababu tumeunganishwa kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa sifa za manabii wa uongo. Kitu cha kwanza, hii inakupa picha uelewe kama una tabia ya kuzunguka makanisani. Sifa ya manabii wa uongo. Kitu cha kwanza, wanajali pesa sana kuliko kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata nyakati hizo walikuwepo manabii wa uongo, wakiwa manipulate wa Kristo, wakiwageuza wa Kristo, wakiwatoa wa Kristo katika kweli ya Mungu, wakiwa wanakusudi la kuweka pesa mbele. Lakini sifa ya pili ya manabii wa uongo, mara nyingi hawamtaji Yesu katika mahubiri yao. Wanachohubiri upate pesa, wanachohubiri upate visa ya kwenda Marekani, wanachohubiri upate mafanikio, lakini hawamweki Yesu mbele. Na ndio unaona wengine katika makanisa yao wanawekaga mabango makubwa ya mtume na nabii, sio bango la Yesu. Maana yake nini? Maana yake nabii ameinuliwa zaidi ya Yesu Kristo. Lakini kingine, wana madhabahu zao za siri. Wana madhabahu zao za siri. Kitu kingine, wanajisifia mno kuliko kumsifu Yesu Kristo. Lakini si hivyo tu, wanafanya miujiza ya kishetani. Sasa ndugu zangu, mambo ni mengi, hizo ni sifa za hawa manabii wa uongo. Nikutie moyo kanisa la Bwana. Israeli, kwa sababu hawakumsikiliza Mungu, maana yake hawakuongozwa na Roho. Kanisa la leo tunaweza kujiepusha na manabii wa uongo, kitu cha kwanza kwa kujawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho inayoishi milele, ina uwezo wa kuiona kesho. Biblia inasema roho ya Mungu inaona mwisho kabla ya mwanzo. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu ukiwa naye, yeye atakupa kuyatafsiri maandiko. Jamani, Roho Mtakatifu tunafundishwa hata vyuoni, yeye ndio great interpreter. Yeye ndiye great interpreter. Yeye ndiye anayeweza kukutafsiria neno la Mungu. Kwa hiyo mhubiri yoyote wa uongo anapohubiri, ukijawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakunyima amani katika moyo wako. Sikiliza. Waandishi wa kwanza waliotumiwa kuandika neno la Mungu ilibidi wawe na Roho Mtakatifu. Hawakuwa wamepagawa. Maana watu wengine wanafikiri labda walikuwa wako devout, yani wamefunikwa, wamepagawa kama yule mtume ambaye yeye alipewa tu message somewhere akafunikwa na kitu fulani. Roho Mtakatifu hakuwapagaisha watu ili waandike. Ilibidi wao wenyewe wawe na mahusiano, wawe na connection ya Roho Mtakatifu. Leo mtu wa Mungu, leo unapojazwa Roho Mtakatifu, na leo tutaombea Roho Mtakatifu hapa mwishoni alete uamsho tena wa wokovu ndani ya kanisa, uongozwe na Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu akijaa ndani yako uweze kuyajua mambo yaliyo ya kweli ya Mungu, uzijue siri zilizofitirika, umjue Mungu kwa kina. Manabii wa uongo wanapokuja usije angamia. Lakini hilo jambo la pili, lazima ujawe na neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linazungumzwa hapo ni neno la Mungu ambalo utakuwa na kazi moja ya kulitii lile neno.
Huko mavyuoni tunajifunza kwa habari ya kanuni za kutafsiri maandiko. Katika kutafsiri maandiko ni lazima wewe unayetafsiri maandiko uwe umejawa na roho ya utii. Yaani lazima ujue kumtii Mungu katika kile alichokisema. Vinginevyo unaenda kuwa nabii wa uongo na kuleta mahubiri ya uongo kwa watu wengine. Utakuwa tayari kufanya kile Mungu amesema. Hiyo nilisema ilikuwa ni dhambi yao ya kukataa sauti za manabii. Lakini kulikuwa na jambo jingine. Hawa pia walifanya dhambi nyingine ya kufanya dhambi za kimaadili, yani walivunja sheria na taratibu za kimaadili na za kijamii. Ninamaanisha nini? Walivunja amri 10 za Mungu. Na unajua ndani ya amri 10 za Mungu zimegawanyika mara mbili. Kuna zile ambazo zinamwelekea Mungu moja kwa moja. Kwa mfano anaposema usiue, usiabudu miungu mingine, samahani. Hiyo ni dhambi inamwelekea Mungu. Lakini kulikuwa na dhambi zinazosema usiue, usizini, usiibe. Hizo zilikuwa ni za kijamii kabisa. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Hizo ni za kijamii. Hizo ni ethics. Ni mambo ambayo Mungu aliyaleta katika jamii. Nisikilize mtu wa Mungu ulioko hapa. Huko tunakoishi kama watoto wa Mungu na sisi kama wana wa Israeli wa kiroho, kuna sheria na taratibu katika nchi yetu zinaendelea. Watoto wetu tuwafundishe neno la Mungu. Nimekwambia Israeli hawakujaa Roho Mtakatifu, yani walimwacha Roho Mtakatifu, hawakuwa na neno la Mungu. Hivyo basi shetani alianza kuingiza uovu ndani yao. Sasa basi na sisi tusipowafundisha watoto wetu neno la Mungu, wasipojaa Roho Mtakatifu, wataenda kuvunja sheria za kijamii, wataenda kuishi nje ya maadili. Kwa mfano mtoto wako akiiba, sheria lazima imchukulie hatua, lazima afungwe. Maana hatutachukua sheria za roho tukaishi nazo kwenye sheria za Mama Samia. Akiiba atafungwa. Alafu kuna zile sheria za maisha ya kawaida za sisi wenyewe. Biblia inasema Mungu alikuwa anawaelekeza hata vitu vya kula. Leo hii tumekuwa tukivunja hata sheria za mambo ya vyakula tunavyokula. Watu wana visukari, watu wana magonjwa, kwa sababu zile sheria ndogo ndogo za kutunza afya, kutokula mafuta, kutokula vitu vya hatari, tusipozizingatia hizo ni sawa na wana wa Israeli. Hizo zilikuwa ni dhambi za kijamii. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sasa nilikwambia dhambi ya kwanza ilikuwa kwamba walimtenda Mungu dhambi katika hayo maeneo yaliyopita. Nilikwambia waliabudu sanamu, nikakwambia na dhambi nyingine. Ile ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kuwapeleka wana wa Israeli utumwani ilikuwa Mungu aliwaachilia waende Israeli utumwani ili watakapopitia yale mateso warudi wakumbuke kukaa katika kusudi ama misheni ambayo Mungu aliwapa. Mungu alikuwa na misheni na wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya dhambi zao, kutangatanga mkwingi na kumwasi Mungu, walisahau kwamba wana kazi na Mungu, wana kitu maalum ambacho Mungu amewaitia zaidi ya kumwabudu yeye. Lakini kulikuwa na mission maalum, kulikuwa na kazi na majukumu maalum ambayo Mungu alitaka, ambayo hata kanisa la sasa nitakuja nikwambie mission zetu sisi kanisa ni zipi kwa Mungu. Sasa mission ya kwanza ambayo Mungu alitaka wana wa Israeli waifanye ilikuwa ni majukumu ya kiagano ambayo baba yao Ibrahimu alianzisha, wao walipaswa wayaendeleze majukumu ya kimaagano. Kwa mfano, aliambiwa atakuwa baraka, na wao walitumwa na baba yao Ibrahimu, waliagizwa wayafuate yale Ibrahimu aliyofanya, wakawe baraka kwa dunia nzima.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waliagizwa wakawe baraka, lakini kwa sababu ya dhambi wakawa chukizo mbele za Mungu. Sio hivyo tu, waliambiwa watakuwa taifa takatifu, holy nation, taifa takatifu, kutokana na haki ya Mungu na utakatifu kama ufalme wa kikuhani unaozungumzwa katika Petro wa kwanza na Petro wa pili. Hawa watu waliteuliwa kama taifa takatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya yote Mungu aliwapa. Jambo jingine lilikuwa kuwa mashahidi walioitwa, waliochaguliwa kuwa nuru katika mataifa na kuyavuta mataifa mengine kwa Mungu, wakawe nuru. Hata Biblia inazungumza kwa habari ya kanisa la sasa, tukawe nuru, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sio hivyo tu, hawa walipewa majukumu ya kimasihi, kwamba kupitia wao angelikuja Yesu Kristo. Tunaona ni kweli wakati wa hawa watu Yesu alikuwa bado, lakini agano linavyoendelea mbele zaidi na zaidi, hawa nao wamechangia katika majukumu ya kimasihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Walichangia katika jukumu la kimasihi, kwamba yule Yesu aliyekuja, aliyetabiriwa zamani hizo, alihusishwa pia katika Isaya 53 ya kwamba atakuja kutawala tena. Yani utawala wa Mungu wa Yesu Kristo utakaokuja baadaye utakuja kuhusisha na taifa la Israeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza kuona majukumu ambayo Mungu aliwapa. Anasema kuwakomboa Israeli, Masia atawakusanya tena Wayahudi, ataikomboa Yerusalemu, ataleta amani, haki na haki katika mataifa. Kwa leo unapolizungumza taifa la Israeli, huwezi kumtofautisha Israeli na Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kwa mataifa yote, maana kila ulimi utakiri ya kuwa yeye ni Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika maisha yako mwanamke na mwanamume unayoishi, fahamu kabisa kwamba Yesu anatakiwa atukuzwe kwa dunia nzima kupitia wewe na maisha yako, wewe na kizazi chako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na kanisa lako, kwa sababu kile alichokifanya kwa Israeli wa kimwili ndicho anachokifanya kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vitu vingine najaribu kuviruka hapa kwa sababu ya muda. Sasa kwa nini shetani alikuwa akisababisha maanguko kwa hawa watu? Kwa nini shetani alikuwa akisababisha maanguko kwa hawa watu? Kwa kifupi ni kwamba alipokuwa anafaulu kuwaingiza Israeli katika dhambi, maana yake alikuwa anataka kuzuia lile kusudi la kimasihi, kusudi la kuja kwa Yesu Kristo. Hapa ninaomba niongee kidogo. Yesu Kristo anatafsiriwa kama nyoka wa shaba, lakini Yesu Kristo anatafsiriwa pia kama uzao wa mwanamke. Ukisoma katika Mwanzo 3:15 anasema uzao wa mwanamke. Mungu anamlaani shetani. Anasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Nilizungumza hapa Ijumaa, tulikuwa katika mafundisho ya uzao wa mwanamke. Ni somo refu kwamba mwanamke hakuwa na uzao, hakukuwa na utaratibu zamani zile za kumhesabu mwanamke katika jamii za zamani. Sasa kwa nini Mungu tena anasema uzao wa mwanamke? Kwa sababu ukiangalia vizuri unaona uzao ulikuwa ni wa mwanamume, sio mwanamke. Ndio maana Isaka anaitwa Isaka mwana wa Ibrahim, sio mwana wa Sara. Sasa inakuwaje tena Mungu anamtambulisha uzao wa mwanamke? Alikuwa na maana ni gani? Kwamba shetani alimdanganya mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam na Eva, wakala tunda wakatenda dhambi. Hao watu wakaanza kuwa na hatia ya dhambi na deni la dhambi ambalo halikulipiwa.
Na kwa sababu mwanamume hakusimama kwenye zamu yake, Mungu akamtumia mwanamke. Alipomwambia uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, Mungu ni kama alikuwa anamaanisha kwamba wewe shetani, kwa kuwa uliingiza dhambi kupitia mwanamke, mimi pia nitamtumia mwanamke kukufanya kuubomoa ufalme wako na kukufanya ushindwe. Sasa kwa sababu katika DNA, kwa sababu katika vinasaba vya Adam hakukuwepo na mwenye haki wa kuweza kufa, kuweza kuwakomboa waliokuwa dhambini. Kumbuka tayari dhambi imeshatendeka. Ilibidi Mungu alete kiumbe kitakatifu ambacho hakihusiani na DNA, hakihusiani na dhambi ya Adam. Ndio sasa Isaya anasema atazaliwa Emmanuel. Baadaye anakuja kuzaliwa huyo Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi ambaye ni Yesu Kristo. Huyo sasa akaanza kuwaondoa wanadamu katika hatia, akafuta deni lao na dhambi yote. Kilichofanyika, zamani watu walikuwa wakifa kabla ya Yesu Kristo kufufuka, kufa na kufufuka, watu walikuwa wakifa wanaenda kuzimu. Lakini kuzimu iligawanyika mara mbili, kulikuwa ya watu wema na wabaya. Na hawa wema ndio, labda kama hujawahi kusikia hiyo, kuzimu kulikuwa na zamani watu walikuwa na kuzimu wote, wema na wabaya. Kilichokuwa kinafanyika, walikuwa wanatenganishwa, wema wanakaa sehemu yao. Na sasa kwa nini na wale wema walikuwa wakienda kuzimu? Kwa sababu wakati huo kulikuwa bado hajaja mkombozi wa kuwakomboa watu, kuwatoa katika dhambi zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa basi, Mungu alipomleta huyu uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo, aliuletaje? Ilibidi atafute mwanamke bikira, alafu yule mwanamke akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na baada ya kuzaliwa akaja akaishi, akafa, akafufuka. Alafu akaenda kuzimu, akaenda kunyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Kuanzia pale sasa damu ya Yesu Kristo, ama kuanzia pale sasa huyo Yesu Kristo akawatoa wale walio wema kule kuzimu na kuwapeleka mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hapa ninamaanisha nini? Na ilinganishaje na hii historia ya wana wa Israeli? Kwamba shetani alipokuwa anawatendesha Israeli dhambi, alikuwa hachezi. Alijua kusudi. Alijua kwamba angeweza kuwaharibu hawa, angeharibu image ya Yesu ambaye anakuja kuzaliwa huko mbele ya safari. Kwa hiyo akawa anawatoa kwenye kusudi la Mungu. Wanapotubu Mungu anawarudia tena. Lakini kuna wakati wanaanguka tena mpaka Yesu Kristo huyu uzao wa mwanamke alipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwa nini shetani alikuwa akipambana akiwaondoa Israeli katika kusudi la Mungu. Naomba niendelee katika mambo mengine sasa. Sikiliza kanisa la sasa, na wewe pia katika maisha yako ya utakatifu na ya utauwa, kuna namna shetani atatafuta kujua mipango ya Mungu alionayo juu yako. Nisikilize, Biblia inamfananisha Yesu Kristo kama simba angurumaye. Ukisoma Petro wa kwanza hiyo 5:8, anafananishwa na simba angurumaye. Sasa nisikilize vizuri. Simba katika tafsiri ya kawaida ni mnyama, lakini wanyama wako katika categories mbalimbali, wamegawanywa. Kuna wanaokula majani, kuna wanaokula nyama. Sasa huyu simba anafananishwa na carnivore ambaye ni mnyama hatari. Anapokuja kwa mtu, Biblia inasema shetani haji aue ila achinje na kuharibu. Kwa hiyo shetani target yake, mipango ya shetani inapokuja kwako, anapokufanya uwe mzinzi, anapokufanya uwe muongo, anapokufanya uwe mwasherati, kusudi la shetani yeye kama mnyama kama simba anapokuja kwako, anataka kuja kukuua kabisa. Maana yake nini? Anataka kuja kuondoa image ya Mungu. Anataka kuja kuondoa sura ya Mungu, sura ya Mungu, maana tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo na sisi hatuko salama. Bado tunamhitaji Mungu katika maeneo yetu. Naomba nitaje mission ya Mungu kwa kanisa la sasa.
Kama Mungu alikuwa na mission na Israeli, hata kanisa la sasa tumepewa mission na Mungu. Kazi ya kwanza tumepewa ni kufanya uinjilisti na uokoaji. Maana yake nini? Kufikia ulimwengu kwa njia ya wokovu, kuwapeleka watu katika ufalme wake. Lakini jambo la pili ni kufanya wanafunzi na utakatifu na kuwajenga watakatifu, kuwajenga waumini waishi maisha matakatifu. Una kazi ya ziada ambayo Mungu atakudai. Lazima ujiulize, kwa nini ninaishi mpaka leo? Biblia inasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Mimi na wewe lazima tujiulize, tunaishi kwa ajili ya nini? Moja ya sababu ya Mungu kutuweka hai ni kuwaleta watu kwa Yesu, lakini kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Jambo lingine ni ibada takatifu ya kumwabudu Mungu. Mahali popote katika kusanyiko la watu wa Mungu lazima kuwe na sifa ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Katika zoni, katika section huko tunakokutana. Yaani usiridhike umeenda kwenye kikao hamjaimba, hamjafungua Biblia, mmekuja mnatia story, mnamsema mama fulani, mnamzungumza askofu fulani na nani. Hilo sio kusudi la kusanyiko la Mungu, ni kumfanyia Mungu wetu ibada. Baada ya kutoa historia hiyo ya wana wa Israeli, na tumeona lengo la Mungu kuwaita na kuwatumia, hebu tuone umuhimu wa wokovu. Umuhimu wa wokovu. Hiyo utaisoma katika Rumi sura ya 5 mstari wa 10. Utaona umuhimu wa wokovu. Kwa sababu Mungu amemuokoa mwanadamu kutoka katika adhabu ya milele. Kwa umuhimu wa kwanza ama faida ya kwanza ni unapata ukombozi kutoka katika adhabu ya milele. Kama ambavyo nimezungumza hapa, uzao wa mwanamke umekuja kuleta mapinduzi. Uzao wa mwanamke umeondoa adhabu ya mauti ya milele. Kwa umuhimu wa wokovu, kwanza unapata ukombozi, lakini unapata na uzima wa milele. Lakini jambo la pili, unasamehewa dhambi na adhabu yake. Sikiliza, Biblia inasema Yesu alikuja kwa walio wake nao walimkataa. Lakini huyu huyu Yesu ukimleta katika picha ile ya mateso, ni kwamba yeye hakuwa na dhambi, lakini alifanywa kuwa dhambi. Yaani Yesu alifanywa kuwa dhambi. Na hata wanatheolojia wanasema katika utafiti wao, sijajua kama kuna ukweli kiasi gani, kwamba hata alipokuwa analia pale msalabani, anasema anamsihi Baba ikiwezekana akiepuke kikombe kile. Ni kwamba wakati ule wanasema kwamba yamkini kwa sababu alifanywa kuwa dhambi, kwa machoni pa Mungu, Mungu hakuweza kumtazama. Kwa hiyo Yesu alifanywa kuwa dhambi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamtazama, anaona karakta za dhambi, tabia za dhambi. Yaani anaona lile giza, anaona dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa moja ya zawadi tulizopewa ni kuhesabiwa, ni kusamehewa dhambi na ile adhabu ambayo ilipaswa itupate. Lakini jambo la pili ni kupatanishwa na Mungu. Hiyo utaipata katika Rumi 5 mstari wa 10. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kupatanishwa na Mungu. Kupatanishwa na Mungu. Kupatanishwa na Mungu. Kumbe kusudi la kuja kwa uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu ni kutupatanisha na Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu 100%, lakini pia alikuwa Mungu, Alikuwa mwanadamu 100%. Katika wanadamu wake alithibitishwa akilia, akiwa na hasira, lakini isiyotenda dhambi. Ninachotaka kusema ni nini? Haya yote yalimfanya Yesu aache enzi, akaja duniani ili kutupatanisha na Mungu. Ilibidi kije kilicho kitakatifu, nimekwambia, kwa sababu sisi wote tulipungukiwa na huo utakatifu. Lakini pia jambo jingine, tunapata neema ya Mungu na wokovu. Tunapata neema ya Mungu na wokovu, Efeso sura ya 2 mstari wa 8. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapoelekea mwisho, sisemi mwisho kwa maana ya kumaliza, mwisho katika vipengele vyangu. Faida za huo wokovu, faida za kawaida ambazo tunazipata katika maisha ya kawaida, kuna uchumi na maendeleo vinaweza kuongezeka. Familia ambayo ina Mungu ndani yao, baba na mama wanafanya kazi, wanapata pesa, wanaleta maendeleo. Hiyo ni faida ya kwanza, kwa sababu ule moyo, Biblia inasema moyo wa mtu ulipo na hazina yake ndipo ilipo. Lakini jingine, tunapata roho ya kuridhika na utauwa. Ndugu zangu wapendwa, Wakristo tunapaswa kuishi ndani ya uwezo wa fedha na mali tulizo nazo. Mwanamke, usimdai mume wako nguo ya milioni 2 wakati unajua kabisa anapataga 100,000 kule anakochota maji ya madumu ya kuuza kule Tabata. Vaa kulingana na uwezo wenu. Tusiishi maisha ya tamaa. Tamaa ni mbaya, inaua. Namkumbuka mama mmoja alikuwa anamdai mume wake vitu vikubwa, alafu baba siku moja akaleta kitenge cha Yanga na yeye ni Simba, akakitupa chini. Pointi yangu kubwa ni upendo wa agape. Mwanamume ni mlinzi kwa mke, mke pia ni mshauri kwa mke. Na mwanamke, mshauri mume wako mambo yenye tija.